Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu, Zuhura Kopa. Zuhura bana anaendelea kumake headlines mitandaoni na kuendelea kuaminisha watu sasa hivi yale maneno yanayosemekana kwamba ni mpenzi wa Mondi huenda akawa ni kweli, kwa sababu kila kukicha kinakuja hiki, kinatoka hiki, kinaingia hiki. Zuchu bana kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa Insta story aliweza kuposti video ikimuonyesha anatoka kwake anaingia ndani ya gari, na lile gari sasa ndo likaja ikazua gumzo na watu kusema kwamba gari hili mbona inafanana kama lile ambalo Tanasha Donna Oketch alinunuliwa na Mondi, alipewa kama zawadi, lakini wengine wanakataa, wanasema hiyo gari ni la Mondi mwenyewe. Yani sio kama ni la Tanasha, ni la Mondi mwenyewe. Kwa hiyo kuna wanaosema kama ni la Tanasha Donna Oketch. Of course ukiangalia inafanana kama ile gari ambalo Tanasha Donna Oketch aliweza kupewa zawadi 77 na Mama Dangote akapewa na Tanasha Donna pia Oketch akapewa. Sasa watu wanasema kama ni la Tanasha, wengine wanasema kama ni la Diamond. Sasa watu wanajiuliza kama sasa hivi atakuwa na uwezo mpaka kuendesha magari ya Mondi, ni nani kwenye ile kwa Mondi sasa hivi? Ni msanii tu wa kawaida kama wasanii wengine walivyo kina Queen Darleen, walivyo kina Lavalava, kina Rayvanny, Mbosso. Mbona yeye anapewa mpaka na vitu vya bosi aanze kumiliki? Yeye ni nani? Kwa hiyo hicho kitu ni kiashiria mojawapo ambacho kinaendelea kuaminisha watu, hawa watu watakuwa na mahusiano. Hawa watu watakuwa wana mahusiano. Hebu tuangalie kwanza hiyo video hapo tuone watu wanasema nini kwenye comments. Kama vile kuangalia video unamwona Zuchu anatembea, anatoka kwake anaingia kwenye chuma, kwenye gari, na kuna bodyguard pale anamfungulia mlango, maana yake yeye anakaa siti ya nyuma, alafu driver yupo ambaye kazi anampeleka anakotaka. Asivyo hapa ajisumbui kuendesha mara si nini, kuna driver ambaye kashapewa, sivyo unaona mdrive anapotaka kwenda mpeleke, anataka kufanya nini mpeleke. Kwa hiyo sasa hivi Zuchu naweza kusema kwamba anaumiliki moyo kama ni kweli. Huyu akasema kwamba hii ni gari la Mondi au ni macho yangu yanaona vibaya jamani. Wamesema kwamba aki kwa wanaopenda wanasema twende mbele turudi nyuma, au basi twende mbele. Zuchu ni mbaya. Hata kama ana pesa lakini bado hana nuru kabisa. Yani wala haendani kupata skendo ya kutembea na Diamond. Kwamba yani wala haendani kupata skendo kutembea na Diamond. Sasa ndo kashapata skendo sasa. Unasemaje kwa mfano? Unasema kabisa yani, unasema kwamba kama yani kama kiroboti au basi tu yani. Unasema kwamba da ni mbaya lakini kajaliwa ana sari. Ni mbaya sawa lakini kajaliwa ana asali tamu iliyomfanya Diamond asifurukute. Yani nyewe wenye wivu na chuki endeleeni tu kubwabaja, lakini ni kwamba kamewazidi mbali sana aka binti. Unasema mama umenena au basi. Unasema kama du awe ni mbaya sana kwa kweli. Unasema kwamba na miguu yake kama na miguu yake ya upande kamshika pabaya Diamond maskini. Yaani Diamond haoni, asivyo anagawa mpaka gari lake. Zuchu apelekwe matembezi. Ama kweli mapenzi ni upofu. Diamond haoni kabisa, haoni chochote kwa Zuchu, hasikii chochote, hata mwambie nini. Yaani Zuchu kifupi ni kwamba kashinda wanawake wote. Wewe unasema kwamba superwoman. Sasa kakomaa nga hata tikisiki. Jamani wajina wangu pore, lakini ongela sana. Wewe kwamba hapana, hilo gari kama lile la Tanasha Donna Oketch, na inasemekana kwamba Diamond alimpatia Zuchu baada ya kuona mizinguo baada ya kuona mizinguo imezidi kuwa mingi, akabidi tu aligawe kwa Zuchu. Sio mbaya kwa sababu alikuwa ameshaligawa, afu na mwenye aliyempea akaliacha. Kwa hiyo Diamond akaamua ampe Zuchu. Huenda hata Zuchu mwenyewe alipenda gari akampa hata pesa, akamwambia bosi, naomba ulinunua shilingi ngapi ili gari? Akamwambia hela kadhaa, basi mimi nakupa hata nusu yake. Akamwambia fresh, kwa sababu mimi halina kazi, leta hiyo pesa. Inawezekana. Lakini wanaosema kama ni la Mondi hapo sielewi. Nasema hivi hawezi kubadilisha rangi akawa Mhindi. Yaani kemcho sio kwa flat hiyo jamani. Unasema kwamba nampenda sana Zuchu jamani. Unasema kwamba kwani shida ni nini kama ni Mondi? Sasa inajulikana kabisa hawa watu ni wapenzi. Kwa hiyo unauliza gari la Mondi au la nani wakati inajulikana kabisa Mondi sasa hivi hana ujanja kwa Zuchu.
Wanasema kwamba gari ya Tanasha Donna akapewa Zuhura maskini. Kaa isema mapenzi yanaenda kasi. Wanasema Zuchu kapoa kama uji wa mgonjwa. Wanasema kwamba kwani Mondi ana magari mangapi? Mengi. Ana magari mengi, mengi sana. Wanasema kwamba yanafanana tu jamani, hiyo ni la Zuchu kanunua na hela kwake. Wanasema nampenda sana Zuchu mimi, yani hata kama anatoka na Mondi sasa hivi kwangu mimi ni furaha tu. Nafurahia sana kumuona Zuchu ana furaha pia. Wanasema kwamba Zuchu kapoa kama uji kabisa, yani wala havutii. Havutii kabisa kutembea na Mondi. Sasa havutii ndo anatembea, wewe ndo unamuona havutii. Yani Zuchu na Diamond. Wanavyosema Zuchu aendani na Mondi, vile vile Zari na JK Chopa. Wanavyosema kwamba Chopa aendani kuwa na, yani Zari aendani kuwa na Chopa, yani Chopa hafai kuwa na Zari the Boss Lady. Kwa hiyo unaona sasa kuna watu ambao wanajaribu kupinga mahusiano. Kwa hiyo Zuchu inabidi aendane na Chopa, alafu Zari aendane na Mondi. Hapo fresh, watu watafurahi sana. Lakini sio Zuchu kwenda kwa Mondi alafu JK Chopa kwa Zari, watu wanakataa. Lakini kila mtu ana kitu ambacho, kuna kitu ambacho anakitaka mle ndani au anakipata mle ndani, ndio maana kinamfanya akomae na yule mtu ambaye nyinyi mnamuona ni mbaya, lakini anasema kwamba huyu mwanamke siwezi kumwacha kwa sababu ana kitu ambacho mimi nakitaka. Unajua zile kitu ambacho mimi nakipenda anacho. Huyu anasema kwamba Zuchu kapoa kama uji. Okay, wanasema kwamba nyie bakini kusema oh, nyuma tingishiki, nyuma hapachezi, mbele hapachezi, oh ni kama bibi, nyie ni wazuri, muendelee kuwa mapambo ya mageto kwenu. Huyo mtoto anaenda kuolewa na Mondi, mtu mwenye pesa, na nyie mtabaki na makasiriko yenu na kumsema ni mbaya. Wanasema kwamba lenyewe kabisa ise, lakini hapo si mbuzi wa baba Juma anakula mahindi ya mama Juma. Hilo gari ni la Mondi lenyewe kabisa, lakini hapo ni mbuzi wa baba Juma anakula mahindi ya mama Juma. Kwa maana yake wote mahindi ni ya kwao. Kwa hiyo acha achezie magari ya mme wake. Huyu anasema kwamba aliyempiga pasi miguu mbingu ataisikia tu. Kama havutii wala, yaani utazani ni mbibi. Yaani kwa kweli mimi Zuchu sijawahi kumuelewa. Anasema kwamba gari alopewa Tanasha kipindi akiwa ni mjamzito na pacha yake Tomkaka ndio amepewa Zuchu bila kubeba mimba. Tanasha uko na moyo pia wewe wa utoke na Omalei, mmeshikana mkono kama Zari na huyo wa kwake. Yaani Diamond sio kumbembeleza, mpigeni neema tukio aumie, sio mnakaa mnajibembeleza bembeleza kama vile anawasaidia chochote. Unasema kwamba wewe ndo mbea. Tuambie, by the way, sema huyo Zuhura wa kawaida sana. Mondi akimzalisha tu hawezi kuwa naye tena kimapenzi, atakuwa kachuja vibaya sana, hana uzuri, hana mvuto wote. Kwa hiyo ajiandae kwa lolote kumkuta. Unasema kwamba uhuru umezidi, alafu kila mtu kila jambo lina wakati wake, kila chombo cha udongo kina muda wake. Pia amwacheni mtoto wa watu aenjoy maisha. Jamani, hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui una maoni gani? Weka comment yako chini na sitapita nayo. Tukutane baadaye endapo Jack Bless.